Hi guys, my name is I'm back. Anyway, guys, imagine venye tulienda Christmas, nilienda nikaachwa huko Meru. Ati sasa ndio mama afirishe ndandi juu ndandi yako na ndemu mpya. Akamwambia, "You have never come to our home, you don't know where your daughter is and you will never see your daughter again." Sasa hiyo wakaanza kufirishana hapo, si mimi sasa nikabaki Meru. Imagine nikalasimishwa kuenda shule ya Meru. Imagine guys, nilipelekwa shule ingine hapo, watoto wanaongea Kimeru throughout, mpaka kuna kuanga na list ya Kimeru, ati watu wanalasimishwa kuongea Kiswahili. Aki guys, nilikuwa nateseka. Imagine nimerudi watu wananiambia, "Gatwiri, umenona, uko na tumakai." Unadhani ni kunona? Guys, nafikiria mimi niko na kwashiorkor. Imagine kila siku tulikuwa tunapika asubuhi uji imetengenezwa na unga ya mahindi, alafu lunch na bebesho nkai, sijawaambia hata nilikuwa nabeba lunch shule, hata hatukuwa tunapikiwa shule. Mimi nakwambia nilikuwa nasikia hiyo chakula imeganda, naambiwa hapana, hii chakula haijaganda. Jioni njenga, mahindi imekrashiwa, kila siku ni mahindi. Nakwambia huko Meru you guys, nilikuwa nimemboeka mimi haki, sijawahi mboeka hivyo kwa maisha yangu. Hakuna entertainment, hakuna TV, hata watu hawafightingi, hakuna madrama, hakuna mushene, hakuna anything. Mimi nilikuwa nimemboeka, nasikia kama nitatoka wazimu. Alafu hata wazazi wenye wako na watoto wadogo ndio wanafaa kuwa at least entertaining. Nakwambia hata hawafanyi anything. Instead ya mtu aeke mtoto mdogo Cocomelon kama wazazi wengine, anakuja, imagine, anachukua kiboko ati anataka kuchapa mtoto mdogo ndio akule. Seriously, by the way guys, kuchapa mtoto si ni illegal Kenya? Anyway, hata sijui. Sasa nikajigonjesha, nikajifanya niko mgonjwa, nikapelekwa kwa daktari mara tano na nandungwa sindano ndo uamini hiyo commitment. Mam sasa akapigiwa simu akaambiwa akuje anipeleke hospitali na kandi ya daddy na shosho. Akaambiwa mtoto amendungwa sindano na haponi, mkuje mpeleke hospitali expensive. Ndio sasa akanikujia, nikakuja nikaenda kwa daddy. Daddy saa hii akona dem mwingine na huyo dem mwingine akona mimba. Halafu saa Anyway guys, nimefurahi sasa venye nimerudi Nairobi, at least sasa nitakuwa napata simu ya kushikashika. Imagine you guys, uko Meru, aki mimi nilikuwa nimemboeka, acha niwaambie. Imagine uko hata kama nimekuja Nairobi nitandungwa sindano zingine kama tano juu wanadhani bado niko mgonjwa. Sijali, bora tu niko Nairobi. Sababu huko imagine hiyo shule nilikuwa napata marks kama 400, number 2 ako na 280 hivyo, hata huwezi waringia. Sasa marks 200 ni mtu wa kucompete na yeye? Hakuna competition, hata siwezi ringia mtu, hakuna hata kitu, hakuna mtu hata unaweza argue na yeye. Ukianza kuongea na mtoto anasema unamringia. Sasa namuuliza naringa na nini? Naringa na nini? Na pia mimi nakula nini, ugali imekaa kwa dish the whole day kama nyinyi tu. Yani ilikuwa boring, hata sikuwa najisikia special. Unajua huko nasikianga special sababu gari ya daddy ukiingia nayo hivi shule, kila mtu anakuonanga wewe ni wa rich, wanakutreat different. Mimi huyu msichana wa daddy na yeye anataka kujipendekeza kwangu, ananinunulia sijui tu chocolate nini nini. Mama alimwambia nitakutandika, lakini mama sijui nini shida yake. Unaona daddy ame move on, hata mama anafaa ku move on, atafute pia yeye. Unajua siku hizi kutoka nikuja last week hakuna hata uncle anapigianga mama simu. Ya mama iko dry dry, hata Sahara ni better, hakuna mtu anaongeleshanga. Mimi nasema anafaa kuwa tu anaongea nini, anaongea na watu wengi ndio aishe hiyo depression ako nayo, at least aanze kupika. Siku hizi mama hata unadhani hata anapikanga, hata kuoga haogangi. Mama ananuka kama kapeti yenye imenyeshewa, ananuka hivi jasho, hajaoga sijui siku ngapi, anakaanga tu hapo kwa kiti akiwatch na kukula chips. Sasa mimi nashangaa ni nini sasa tutasaidiana hapa na mtu kama huyu a lazy woman. Mimi afadhali hata nikae kwa daddy. Huyu msichana ananukia marashi na ako na mimba inatoshana hivi, anakaa He, saa hii sasa vile mimi niko Nairobi, saa hii mimi sasa kuna ile drama napendanga, mama ako na ma stress. Mimi nikasema naweza muadvise atafute uncle wengi hivi. Unaona saa yenye mama anatafuta uncle, daddy anakuanga jealous sana, achana na hao wasichana wake wote. Hata kama huyu ako na mimba najua haendi mahali, lakini anaweza achana na yeye, anakuanga na jealous hivi. Alafu sasa mimi naona mama afadhali akuwe na nini, akuwe na uncle wengi kama venye alikuanga kitambo, at least alikuwa happy na alikuwa anaenda out na anafurahi. Sababu sasa shwari si anafaa kuwa anambro, simu yake inafaa kuwa ina blow up sababu ana job ingine ni hiyo tu kuni take care na anatumianga pesa na daddy anafaa kuwa na uncle wengi hivi mpaka anunue gari. Mimi nakaanga nikisema nitamuadvise siku moja, lakini naogopanga anichape, lakini hata haezi nichapa. Akinichapa naenda kwa daddy, haezi kubali kunichapa ashindwe, sababu ni competition yao wawili hivi.